Mtazamaji, ninakukaribisha kwenye taarifa zetu za upeo wa TV47. Shukran sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Walter Juma. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi COTU Francis Atwoli amependekeza matozo kama vile NSSF na ada za nyumba ya bei nafuu kuhesabiwa kutokana na mshahara msingi badala ya mshahara halisi ili kupunguza makato katika mishahara ya wafanyakazi. Kulingana na Atwoli, mfanyakazi anayepata mshahara duni angeweza kuokoa angalau shilingi 1500 iwapo mabadiliko hayo yatatekelezwa na Rais William Ruto, akitetea mfumo wa sasa wa ushuru akisema kwamba fedha hizo zinawekeza na zinaongeza akiba ya kitaifa ambayo sasa imeongezeka maradufu kati ya mwaka 2023 na 2025. Ruto pia ameahidi kurekebisha mikataba inayozuia ajira za ughaibuni.
Hizi vitu tunakatwa, housing, nini, taxation. It should not be on gross salary. Hizi vitu vinatakana viwe on basic, so that gross umefanya overtime, umefanya nini, it's not interfered with. And I know Your Excellency will look at that. All deductions, salary deductions, statutory deductions should be at basic, not on gross, where somebody might have toiled very hard to work on overtime and he doesn't realize something.
It's not going to happen. We are going to make it happen. And it's going to be a product. A prosperous Kenya is going to be a product of decisions that we make. We cannot be prosperous if we don't make the right decisions. We cannot develop if we make the wrong decisions. We must make the right decisions for the country to grow. And I want to promise the people of Kenya that I will always make the right decisions to make sure that Kenya makes progress.